لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama mlivyolisikia tangazo kutoka kwa mashekh zangu ni kwamba leo kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala tutaanza kuzungukia darsa letu la tafsiri ya Qur'ani, na tumechagua darasa hili ndugu zangu kutokana na umuhimu wake, kwa kuwa daraja ya Allah na mnavyo ilivyo juu kuliko vyote, bila shaka na maneno yake Allah tabaraka wa taala yako juu kuliko maneno yote. Huwa akakuta barua imeandikwa kwa lugha ya Kichina, na yeye ni Mrundi, hajui Kichina, lakini katikati ya barua, katikati ya maandishi pameandikwa 1 na 06 kisha na S na mistari miwili. Inamaanisha nini? Milioni 1 ya nini? Ya dolari. Lakini barua imeandikwa Mkichina, Mkishinwa, ila tu hizo herufi ndo kaziona. Hivi kweli huyu mtu atasinzia kweli hiyo siku bila kuelewa kinachozungumzwa ndani ya barua kweli Waislamu? Inawezekana kweli? Mimi nawaza atapambana kufa na kupona, hata kwenye embassy ya Uchina ya Washinwa atakwenda kule. Akimwona Mshinwa anapita kidogo, ingalau msogelee, niha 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 argomana hii, kisha msogezee ile barua. Falmuradi Mchina amsomee. Hiyo ni jitihada ya kwanza. Mbili, hivi kweli wakati yule Mchina atakuwa anamsomea anamfasiria Mkiswahili au Mkirundi au Mkifaransa au Mkiingereza, hivi kweli huyu jamaa atasinzia kweli? Jamani Waislamu, atasinzia kweli? Na yeye anatafuta ajue nini ile dala milioni 1 inasemaje, ni yake imetumwa au ni aje? Hawezi akasinzia, waja wa Allah, atafuatilia kwa makini. Haya ni mambo ya kidunia ndugu zangu Waislamu, yanatunyima usalama, yanatunyima amani ndani ya nafsi. Imekuwaje ndugu zangu Waislamu, kunako maneno ya Allah tabaraka wa taala, Muislamu anaridhika kubaki hivyo hivyo, hata sura ambayo anaisoma kila siku, Suratul Fatiha, haelewi hata maana yake, lakini ameridhika tu. Kwa hivyo waja wa Allah, kuna umuhimu wa sisi kuelewa tafsiri ya kitabu chetu. Ni ujumbe kutoka kwa mfalme wetu, kutoka kwa mpenzi wetu Allah. Aje Muislamu unaridhika kuishi hujue kinachozungumzwa ndani ya kitabu? Ndiye maana iko haja ndugu zangu tufuatilie darasa hili, na nikawa nimechagua hichi kitabu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri al-Qur'ani al-Karim. Nikawa nimechagua hichi kitabu, ndicho kitabu ambacho Tutakwenda nacho insha Allah, na kwa neema zake Allah navyo vitabu vitatu nyumbani, mfano wa hivi, barakallahu fikum, mfano wa hivi. Kwa hivyo wale ambao ni wanafunzi wenzangu watakaopenda tushirikiane katika kufata ili darasa insha Allahu taala, wiki kesho nitawaletea zawadi insha Allahu taala. Lakini leo hatutoanza kwenye kitabu chetu, tutakuwa na kama utangulizi, ndugu zangu Waislamu, kama introduction na ufunguzi wa darsa letu. Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, ni kitabu cha muujiza. Allah tabaraka wa taala ameisifu Qur'ani kwa sifa nyingi. Ukienda katika Suratul Hijri aya ya 87, Allah tabaraka wa taala ametuambia ndani ya kitabu chake kitukufu, A'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'anal azim. Allah anatusifu kitabu chake, anasema walaqad atainaka sab'an minal mathani, anamwambia nabii wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa uhakika tulikupa saba katika surati Al-Fatiha. Allah akaziita ni sab'a al-mathani, aya saba zenye kukaririwa kaririwa. Kisha Allah tabaraka wa taala akaisifu Qur'an akasema wal Qur'an al-azim, kupa hiyo Qur'ani iliyokuwa tukufu. Allah akawa ameisifu Qur'ani kwamba ni kitabu kitukufu. Katika Suratul Hashri Allah tabaraka wa taala akawa amesifu kitabu chake akasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, laiti tungeliteremsha Qur'ani hii juu ya milima, basi mngeliona milima ni yenye kunyenyekea na kunywea kwa minajili ya kumhofu Allah. Hivi ni vitu Allah anazungumzia ndugu zangu, jamaadat, vitu visivyokuwa na nafsi, visivyokuwa na uhai, lakini Allah anatuambia kwamba pamoja na kuwa ni vitu visivyokuwa na uhai, Qur'ani ina taathira hata kwa vitu kama vile hivyo. Itakuwaje roho za binadamu ziwe ngumu? Ndugu zangu, ni kweli, fahia kalhijarati au ashaddu qaswa. Ndiye pale anasema inakuwa ni zile roho ngumu, zinakuwa ni ngumu kama vile mawe au hata zaidi ya mawe. Kwa hivyo Allah akawa ametuonyesha taathira, reaction ya Qur'ani ndani ya nafsi ya mwanadamu kwamba inatakiwa iwe kubwa, kuwa inapiga hata kwenye milima. Kama ingeliteremka kwenye milima, basi milima ingenyenyekea. Allah tabaraka wa taala katika surati Isra aya 9 kama sikusahau, Allah kaisifu vile vile Qur'ani, fawasafahu bilhidaya, akaisifu Qur'ani kwa uongofu alivyosema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani inaongoza kwenye yale yaliyonyooka, kwenye njia iliyokuwa ya usawa. Akaisifu kwamba Qur'ani inasukuma nafsi kwenye njia ya uongofu. Hizi ni sifa ndugu zangu za Qur'ani. Bali Allah tabaraka wa taala wawasafahu subhanahu bi annahu nur. Allah kaisifu Qur'ani kwamba ni mwangaza ndugu zangu, kwamba ni nuru.
Akasema Allah katika surati Nisa aya 174, a'udhu billahi minash shaitani rajim ya ayuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Allah anaisifu Qur'ani kwamba ni nuru ya ayuha nas, enyi watu, qad ja'akum burhanun min rabbikum, imekujieni hoja ya kutosha, hoja iliyokuwa sawasawa kutoka kwa Mola wenu. Kisha Allah anasema wa anzalna ilaikum, na tumekuteremshieni enyi binadamu nuran mubina, nuru iliyokuwa wazi ambayo ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Zaidi ya hayo Allah fasamma alqur'ana ruha, Allah kaita Qur'ani, imamu wetu ametusomea hapa jazahullahu khaira, kwamba Qur'ani ni roho, na kila mmoja ndugu zangu anaelewa ikitajwa roho bimaana ndo uhai huyo. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, na kwa uhakika tulikufunulia ewe Muhammad tukakupa roho kutoka kwetu. Allah anaita Qur'ani kwamba ni roho. Wa man ba'uda ani ruh fahuwa mayitun mayit, ambaye atakayekuwa mbali na roho huyo ni maiti, ndugu zangu. Kwa hivyo Muislamu ambaye anaishi mbali ya Qur'ani hana uhai. Naam ndugu zangu, wawasafahu Allahu biawsafin kathira, na Allah kaisifu Qur'ani kwa sifa nyingi. Walidhalika kanu yaqulun, ndiye maana salafuna salih wema waliotangulia walikuwa wakisema lam yutaqarrabu ila Allahi bishai'in ahabba ilayhi mimma kharaja ilayhi wa huwa kalamuhu, hakuna jambo ambalo mja ashajikurubisha kwalo kwa Allah akawa Allah analipenda zaidi kama kile kilichotoka kwake Allah ambacho ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, Qur'ani waja wa Allah, Allah Allah, ndugu yangu usiwi mbali na hicho kitabu. Allah Allah, usiwi mbali na Qur'ani. Naam, wanawazuoni wakatwambia nini maana ya Qur'ani kisheria? Taarifu alqur'ani istilahan, wakasema huwa kalamu Allahi ta'ala almunazzalu ala nabiyyihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam almu'jizu bilafdhihi wa ma'nahu almuta'abbadu bitilawatihi almuftatahu bisurati al-Fatiha. Taarifu ya Qur'an. Kisha wanawazuoni wetu wakatwambia kipengee kinaitwa marahilu nuzuli al-Qur'an, marhala za kuteremka Qur'an. Ukisoma katika surati Ad-Dukhan aya 3 itakuonyesha kwamba Qur'ani iliteremka mara moja, na ndiyo maana wakatuambia sehemu ya kwanza kuteremka Qur'ani, nazala al-Qur'anul Karim fi lailatil qadr jumlatan wahida ila samai dunya, kwamba Qur'ani iliteremka mara moja yote kutoka kwenye Lauhil Mahfudh mpaka kwenye mbingu ya dunia yote pamoja. Na mara ya pili ikateremka, nazala al-Qur'anul Karim munajjaman ala qalbi rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwamba Qur'ani iliteremka kidogo kidogo kwenye roho ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah katika surati Isra aya 106, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth wa nazzalnahu tanzila, hakika Qur'ani tumeigawanya ili litaqra'ahu 'ala an-nas ala mukthi, wasomee watu kwa kituo. Kisha fasi na kusudia mahalu shahid, Allah akasema wanazzalnahu Tanzila, tukaiteremsha kidogo kidogo katika muda wa miaka 23. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yuko anaifundisha. Baada ya hapo, ndugu zangu, tutagusia kwenye kisomo kinaitwa turuqut tafsir, njia za kuifasiri Qur'an. Ndiyo maana ndugu zangu, mara nyingi tunaambiwa na wanakariri wanawazuoni wetu kwamba we usibuni ukaleta vitu vipya shekhe, si lazima tutizame waliotutangulia. Wanawazuoni wakasema Qur'an inafasiriwa katika njia nne. Njia ya kwanza ni tafsiru al-Qur'an bil Qur'an. Nikisema hivi namuona mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, alikuwa ili neno akipenda kulisema sana, na mnajua nyote kwamba ilikuwa ndio bahari yake hiyo eti. Allah mlaze mahala pema mwalimu wetu. Na mambo mengi alikuwa akituambia zama hizo hatujayaona, lakini baada ya miaka ndo naenda unatizama sema maskini, la, kumbe tulipoteza kwa kweli wallahi. Naam, kwamba tafsiri ya kwanza ni tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani, kwa kuwa Allah ndiye mwenye maneno yake, anaelewa muradi wa haya maneno, na hiyo ndio nambari moja kabisa. Aina ya pili ni tafsiru al-Qur'an bil ahadithi sahiha, kufasiri Qur'an kupitia hadithi sahihi, yani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno yake. Na njia ya tatu ni tafsiru al-Qur'an bi aqwali sahabati wa tabi'in, kufasiri Qur'ani kupitia maneno ya masahaba na tabi'ina wema waliokuja na waliowafuata masahaba, watoto zao na wajukuu hivyo. Na tafsiri njia ya nne ambayo ni ya mwisho ni tafsiru al-Qur'an bilughati al-arabiyya, kuifasiri Qur'ani kupitia lugha ya Kiarabu. Ama kama mfano tu kufasiri Qur'ani kwa Qur'ani, njia ya kwanza tunatoa mfano mmoja tu ili tusaidie tusogee mbele. Katika surati Al-An'am aya 82 Allah Subhanahu wa ta'ala anasema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hakika ya wale ambao waliomwamini Allah, kisha sikiliza maneno, walam yalbisu imanahum bidhulmin, kisha hawakuchanga imani yao na dhulma. Allah anasema hawa amewapa zawadi mbili. Zawadi ya kwanza atawapa usalama wa nje ya mwili na ndani ya mwili. Zawadi ya pili Allah atawapa hidayah, atawapa uongofu. Wenyewe hawakuchanga imani yao na nini? Na dhulma. Hili neno dhulma likaja kufasiriwa katika surati Luqman aya ya 13, wakati Luqman al-Hakim alikuwa anamwambia mwanaye, iko anamuhusia, akamwambia inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kwa hivyo hii aya ndio inakuja kutufasiria ile dhulma iliyotajwa huku kwamba maana yake ni nini? Ni shirki. Na shirki ni mtu kuanza kumdhulumu Allah, kisha anadhulumu viumbe, kisha anadhulumu na nafsi yake. Ni kupita kiasi, ana depasser les limites kabisa. Huyo ni mfano tu mmoja wa tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani. Ama mfano wa kipengee cha pili, tafsiri al-Qur'an bil ahadithi sahiha, katika surati al-Maida aya ya 3, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hurrimat alaykumul maitatu wad-dam wa lahmul khinzir, kwamba mmeharamishiwa kula mzoga. Mzoga kwa lugha yetu tutafasiri kwamba ni nini jamani? Nyamafu. Nyamafu kwa lugha nyingine kilichokufa bila kuchinjwa, kwamba mmeharamishiwa kula mzoga. Sasa mtu akikuuliza mbona unakula samaki? Salamu alaykum, tasemaje? Maana kuna watu wanajiita alquraniyuna, Hao jamaa eti wenyewe hawataki hadithi, mambo ya hadithi siwaambii. Qur'ani inatosha tu, Qur'ani yenyewe tu sawa. Mmeharamishiwa kula mzoga. Kwa hivyo kile tukiroa sanduku la dagaa tunatakiwa bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar, zile dagaa zote. Mwe mnaonaje? Tutakwenda juu, tuna aya mmeharamishiwa kula nini? Mzoga shekh. Lakini maswahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakuja wanamuuliza mwalimu wao. Walikuwa wanapenda kusafiri baharini, wanakwenda na maji madogo ya kunywa, kisha inabidi wayatawadhe hayo hayo, lakini wanaona tukitawadha haya maji, maji ya kunywa yatakwisha. Wakaja wakamuuliza Mtume, afanatawaddau bima'il bahr, je, tunaweza tukatawadha maji ya bahari? Maswahaba wanamuuliza nani? Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hivi tunaweza tukatawadha maji ya bahari? Tunasema ndugu zangu, kila siku mkarimu, ukiombwa 1000 unatoa 2000. Semeni inshallah. Bwana, naona mnanitazama tena jamani, yaani watu kidogo wanayumba tu. Sasa unataka kusema nini? Ah, mimi sisemi kitu, lakini tunasema mtu mkarimu, ukiombwa wakati wa kutoa fanyaje? Zidisha. Ni tofauti na sisi. Bana nipe 1000, 1000 yani chukua 500. Yaani badala hata kumpa ile ile 1000, wewe unafanyaje? Unamteremsha. Lakini sikiliza kwenye ulizo la Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ameulizwa kitu kimoja, afanatawaddau bima'il bahr, je, tunaweza tukatawadha maji ya bahari? Ndio chini maswahaba walikuwa wanataka tu ili waone kwamba yale maji yao mengine yatabaki ya kunywa. Mtume akawajibu huwa tahuru mauhu, akaongeza alfaida alhillu maitatuhu, kwamba maji ya bahari ni masafi, kwa hivyo wanaruhusa kufanyaje? Ya kutawadha. Ndio ulizo ilikuwa limeishia hapo, jibu lingeishia hapo. Nabii akaongeza faida akasema na mizoga yake ni nini? Ni halali. Kiboko tunafanyaje? Tunakutana kiboko kimelala hapo, ya Allah, nyamafu nyamafu ya wapi mzee? Tunakula shekhe, kanyaga shekhe. Naam. Kwa hivyo tunaenda tunatoa mfano mmoja mmoja ili tufikie kwenye nafasi yetu. Na kipengee cha tatu ni tafsiru al-Quran bi aqwali sahaba wa tabi'in, tafsiri ya Qur'ani kupitia masahaba, maneno ya masahaba, kadhalika na watoto zao na wenye kuwafata. Hapa ndugu zangu pana maraha yake na penyewe vile vile. Katika Suratu Nisa aya 43, nachukua sehemu ndogo tu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia mambo ya tahara, akasema au lamastumun nisa, tafsiri ya neno kwa neno, au mkiwagusa wanawake. Kuna watu wamejiita kwamba wao ni eti ni mashafi. Kwa hivyo wao wanakuambia sisi mashafi, ukimgusa mwanamke hauna nini? Hauna udhu. Tunaambia sasa jamani, mwe mnamfuata nani? Kwa kuwa hili neno au lamastumun nisa, almulamasatu huna, ili neno la kugusa hapa, naqala Ibn Kathir fi tafsirihi, Ibn Kathir katika tafsiri yake amenukuu ya kwamba amenukuu an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas, Allah waridhie wote wawili, qala kwamba alisema almulamasatu huna, ili neno kugusa hapa ni aljima, ni mtu kukutana na nani? Na mke wake, sio kumgusa hivi eti ufike unaenda kutawadhi, itakuwa ni kazi jamani. Lakini tunaelewa na Waislamu wengi hivi vitu, hata tunaenda kusali Eid sigusana. Ni kweli sio vizuri. Hakika mtu anakuwa ni mekaniki, yani anaogopa astengukwi. Hii ni hatari shekh. Mwana Aisha radhiyallahu anhu, katika kisomo changu mimi, Cha maisha ya ujumba nimekianzisha Buterere, watu wakakimbia msikitini. Mtaamini hicho kitu? Yaani katika hilo darasa haingii ila mme na mke tu, maana ni théorie et pratique, sio darasa la maskhara. Sheikh, nimelianzisha Buterere, watu wamekimbia, lakini wallahi kukosa kujua maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mnavyo alivyoishi na wake zake, ndo naona mabalaa yote tuko nayo hapa. Unajua mtu kama ni daktari yuko anajenga nyumba au amegombana na mke wake nyumbani, akaenda kwa mganga hiyo siku na maroregwa, itakuwa ni balaa. Anza kasahau mikasi ndani ya tumbo, yani iko na hasira. Mashekhe wako hapa kwenye mlango, watu wa sharia anatuambia kwamba mtu akiwa na ghadhabu haruhusiwi kukata kesi. Shekhe, acha ghadhabu. Hata mtu akiwa tu amebanwa na haja haruhusiwi, juu manake atakuwa anaikaa kwanza, hata kuna maneno yatampita shekhe. Sasa akitoka chef de personnel amegombana na mke, watumishi kukazi, itakuwa ni balaa. Kifanya kosa toka, unafukuzwa. Unashangaa, mbona jamaa anakuwaga mpole leo, ni vitu gani wamemchemsha wapi? Nyumbani. Kwa hivyo nina kisomo kinaitwa mauaji baridi. Kinaitwaje? Mauaji baridi. Yaani waume tunaua wake zetu mauaji baridi, na wake wanaua waume zao mauaji baridi. Unamwona mtu anatembea anakuwa anaanguka anakufa tu, yo maskini amekufa ghafla. Alikufaga zamani, alikufaga zamani. Yaani watu leo Waislamu unabaki kuna geste ukifanya kwa mke wako watu wanakunana, vitu vya kikafiri vile, eti ni vitu vya kikafiri. Utaona kuna Muislamu ana miezi 6 hajampiga beze mke wake. Salamu alaykum. Miezi 6. Kakisha anasema hata kuna wengine maisha na wengine wanapeanaga yambi mme au mke akitoka safari, tena zile yambi za mbali mbali unamzuia zuia huko, sio zile yambi za Kinyarwanda zile guhoberana, yani unamwangukia kabisa na yeye anakuangukia kabisa. Jamani, tunaruhusa kutoka juu ya mbingu zote saba kwa Allah, tumeruhusiwa. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa kabla ya kwenda kusali, mwana Aisha anatuambia alikuwa anawapitia wake zake, anawapa yambi, anapiga bizuu zito zito. Shekhe, mbona mnasemaje? Lakini hicho kitu oh, amekuja, acha tuendelee, sio darasa letu yani. Hilo darasa hilo ndugu zangu ni la wenye wamesha oa tu na wenye wameshaolewa ndio tunatazamana. Lina namba moja kwanza, mnabaki mnanisema macho. Nikianza kufika kwenye namba 2, unaona wasikilizaji wangu wanaanza kusema chini. Buterere wamenikimbia, niko kwenye namba 2. Ndio mwanzo wa namba 2 watu. Umesikia ushehe wenu? Sikia vitu niko nazungumza, subhanallah. Yaani wanashangaa. Sasa mimi nikawaambia hivi, acha kuvisema na vifanya. Salamu alaikum. Sio kuvisema tu na kuvifanya, nafanyaje? Na vifanya. Ndo katufunza nabii shekhe. Jiachie kwa mke wako bwana. Sasa kwamba sio kwamba tu kuoa ati ni kwa ajili ya kuzaa tu. Itizame aya vizuri bwana. Itizame aya vizuri. Itizame aya vizuri. Nisende huko nitaenda mbali sana. Kwa hivyo ninachokusudia mimi ndugu zangu ni kwamba Aisha anasema kwamba Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa kabla ya kwenda kusali anawabusu wake zake. Sasa kubusu jamani ni za mbali mbali, ni zile au ni zile za kisanii? Maana leo pako busu za kisanii, mtu anatia mkono hapa hivi, afu anairusha hivi. Acha vitu vya hivyo shekhe. He? Ni mke wako? Mke shekhe ni ile mnaita nyinyi wa Faransa korakor. Mwili kwa mwili, ngozi kwa ngozi shekhe. Mtume anawabusu wake zake kabla ya swala, kisha anaingia msikitini anafanya nini? Anasali. Kama ingekuwa Almulama, hii aya inakusudia kugusa, ndio mtu anatenguka udhu. Ingebidi mtume aanze kufanyaje? Angeanza kutawadha, lakini kuingia kwake msikitini na kuwasalisha Waislamu bila kutawadha ni kwamba ili jambo halitengui udhu. Lakini msinielewe vibaya, ninazungumzia mme na mke, sikutoka hapo. Sio ufike nje sema shehe amesema. Mimi nimesema kwa mme na mke, wewe ukienda kinyume hayo ni yako. Kwa hivyo hii ni tafsiri tumeipata kwamba almulamasa, kugusa hapa ni ibada baina ya mme na mke. Tumeipata hiyo tafsiri kupitia kwa sahaba Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Jambo la mwisho na ndilo ambalo tutakalosimamia kwalo ni tafsiri al-Quran bilughati al-arabiyya, kufasiri Qurani kupitia lugha ya Kiarabu. Hapa tunatoa mfano mmoja vile vile katika Qurani, katika Suratul Maida aya ya 6, Allah tabaraka wa taala anasema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wamsahu biruusikum wa arjulikum la wa arjulakum. Ukiitizama hii aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa fiilu mbili, verbe mbili. Kuna verbe ghasala ya kuosha na kuna verbe masaha ya kupakusa. Nyava? Na kupakusa. Sasa fata aya vizuri. Kuna dini ya watu wanajita atini Waislamu, Mashia. Wao wakitawadha, wakifika kwa miguu wanapakusa. Ukimuuliza akwambia soma aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, idha kumtum ila swala faghsilu wujuhakum, mnapotaka kusimama kusali kwa ajili ya swala, mkitawadha osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiq, na mikono yenu hadi kwenye fundo mbili, wamsahu biruusikum wa arjulakum, wanaendelea na pakuseni kwenye vichwa vyenu na miguu yenu. Unaona Muislamu Sheikh wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah alikuwa akifika hapo anapiga istifahamu ya nguvu, ametoa aya. Mnakumbuka kaka kitu eh? Allah mlaze mahala pema mzee wangu Allah. Yani istifahamu, yani anakushangaa. Eti wasema ametoa aya, ametoa aya. Tulia kwanza shekhe. Hapa lugha ya Kiarabu ndo inategua. Mimi nakumbuka wameniitisha bado ningaliki kijana. Ule msikiti wa bara tano mdogo zamani, ule mkubwa ulikuwa hujajengwa. Mashia eti tukafanye deba pale. Kawaida walikuwa wanakuja hapa, wanakuja kumsumbua mzee. Mzee siku moja akaniambia wewe nenda kazungumze nao. Maana ni makosa kwenda kuinda panzi na bunduki. Wewe unaona inawezekana kweli? Wakuona unaenda kuinda panzi uko na bunduki, watu watakuhesabu bwana ni mwenda wazimu. Panzi kwa na bunduki. Kwa hivyo mzee akamwambia wewe nenda kazungumze nao. Basi mimi nikaenda kule. Tulipofikia katika hili suala la kutawadha, wakaleta hii aya. Afu wanaisoma mbio mbio, enyi mliamini, mkitakusali wakati wa kutawadha osheni nyuso zenu na mikono yenu hadi kwenye fundo mbili za miguu. Kisha wanasema na pakuseni kwenye vichwa vyenu na miguu yenu. Hamsikii? Waislamu wakachanganyikiwa msikitini, ni Qur'ani, eti Qur'ani hii soma. Mimi nikawasikiliza, lakini ilikuwa kuna siri mwalimu alikuwa alishanipa hapa yani, na nilikuwa nimeenda nayo imeweka reserve tu, nikawacha kwanza waseme. Basi waliponipa uwanja, ndugu zangu, ilikuwa ni maraha makubwa sana. Nikaambia kama pana wasomi wa Kiarabu twende polepole, sikilizeni harakati. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliyeamini, idha qumtum ila swala, mtaposimama kwa ajili ya swala, faghsilu wujuha, ni kasra dhamma fatha fatha, wa aidia, kasra dhamma fatha fatha. Kwa hivyo kupakusa, maana viungo vya kupakusa Allah kaenda na vipa fatha.
Alivyo viungo vya kuosha Allah akaenda na vipa fatha. Alipofika kwenye kiungo cha kupakusa, wamsahu biruusi, fatha, dhamma, kasra, kasra. Lakini sikia saa mwisho, wa arjula, dhamma, kasra, fatha, fatha. Kumbe hii arjula, hii miguu imechukua fatha juu, inaenda na hii verbe ya mwanzo ya kufanyaje, ya kuosha uso fatha, mikono fatha, miguu fatha, kichwa kasra. Nikamsogezea hapo, wana nahwi inasemaje hapo? La, fabuhita alladhi kafar. Kamaona jamaa anatoa macho, la, na mimi namtizama, nikamwambia hapa kuroho hauna pa kukimbilia hapo. Kwa hivyo kinachotegua huyu mtego hapa ni lugha ya nini? Lugha ya Kiarabu. Ndio maana wakasema wanawazuoni kuna nafasi inatumika lugha, lugha ndio inatumika. Mmoja katika maswahaba kuna neno lilikuwa linampenda kumvuruga sana. Alikuwa akisoma aya fatiru samawati wal ardh, ili neno fatir Mkiarabu alipata sawa sawa. Siku moja wakaja mabedui wawili, wakaja wamegombana mbele yake, wakaja wakatie kesi. Mmoja akasema huwa alladhi fatarani, sasa yeye ndo amenianza, kumbe Allah ndio mwanzilishi wa mbingu na nini. Yani hili neno akalipata kupitia ugomvi wa hawa kwa lugha ya nini? Ya Kiarabu. Kumbe tafsiri ya Qur'an ina njia ngapi jamani? Njia nne. Qur'ani kwa Qur'ani, Qur'ani kwa hadithi sahihi, na Qur'ani kwa maneno ya maswahaba na tabiina, na tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Kwa kuwa mimi naenda mbali ndugu zangu, ndio maana sintokuwa naenda mbali. Mimi naenda Buterere, tena sio Buterere tu, Nyarumanga, na sio Nyarumanga tu, wanaita Mugitwa. She Farijala anapenda kupaita almaarufu Mkimbote. Kwa hivyo ndio kwenye tunakwenda, ndio maana leo tutasimamia hapa insha Allah. Allah tunamuomba atufikishe huko Jumatano ijayo ili tuendelee na kisomo chetu. Hadi hapo tutaingia kwenye tafsiri ya Qur'an. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.